Serikali ya kaunti ya Kilifi imezindua mtambo wa kuzoa taka na kuyasafisha maji yanayotumika katika shughuli tofauti zikiwemo kunyunyizia maji mashamba. Kwa mujibu wa takwimu, asilimia 60 za magonjwa katika kaunti ya Kilifi inatokana na matumizi ya maji machafu, huku wataalamu wakidokeza kuwa yataboresha afya ya wakazi wa kaunti hiyo.
Tumeanza mradi huu ili kuhakikisha ya kuwa yale magonjwa yenye yanakumba wananchi wetu yamepungua.
Magonjwa mengi ambayo yanatibiwa kwa muda huu, mengi ambayo yanachukua pesa nyingi, ni mambo ya afya ambayo yanahusikana na mambo ya sanitation. Kwa sababu tukifanya huu mpango vizuri, tumark kila sub county kuwe na maeneo, hakika tutakwenda kupunguza ile hali na zile pesa ambazo zingeenda katika kutibu watu kwa sababu ya magonjwa yanayoletwa na mambo ya usafi wa maji.
Tengeneza pipeline, baada ya muda imekuwa vandalized. Na haja gani tutengeneze pipeline kisha ikuwe iharibiwe? Kwa hivyo ni lazima tushirikiane sote, tukijua kuwa hii project ambayo tumefanya si project ya serikali ya kaunti ya Kilifi, ni project ya mwananchi wa Kilifi.